Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu wasikilizaji, leo tumetamani tukumbushane kwa masala ya kupost kwenye Facebook na kupost kwenye WhatsApp na kupost kwenye Twitter na kila mitandao, social media. Yani tuwe makini na tusione ni kitu ambacho kwamba passing time, ni kupitisha wakati tu au ni kufurahishana tu. La, bal ni kitu ambacho kwamba ni tarehe wajiwekea we mwenyewe, ni sijili, ni buku ambalo kwamba wajiandikia wewe mwenyewe. Namna utakavyokuliaza ni wewe mwenyewe, huandikiwi na mtu, wajipostia wewe mwenyewe. Kila posti unayoiposti ni posti waiposti huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake, kitabu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, utaambiwa iqra kitabaka kafa binafsika liyoma alayka hasiba, jihisabu mwenyewe, yatosha wewe mwenyewe kwa mwenye kujihisabu leo. Kwa hiyo hizi posting hizi twaona kwamba ni kitu ambacho kwamba twafurahishana au hakina uzito chochote, ni ya hapa hapa duniani. Pengine mtu akatunga kanuni ya nchi akasahau kanuni ya Mungu, akainenea atakalo, akaipostia apendacho, akajiandikia maandishi apendao yeye, hajali kwamba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yana uzito gani, au kesho kiyama yatamfurahisha au hayatomfurahisha. Kwa hiyo kuna bwana mmoja ametunga kasida nzuri katika maelezo kama haya, ningependa niisome, hasa pengine na sisi itaweza kutupata nabuhi, haswa kwa mlipuko huu wa siasa tulionayo sisi huku. Kila mmoja humpostia mtu atakayo na apendayo, na wengine haraka kukomenti. Pengine mtu hayajaliwa kukomenti subhanallah, masha Allah, yeye ndio walivyo, ndivyo mulivo, wabaya, wambea, wanini. Tafadhali ndugu yangu, kumbuka usilinene neno lolote, ila waweza wakati siku ya kiyama ukiambiwa kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, eteni hoja, lete dalili, tupe ushuhuda. Ikiwa unao ule ushuhuda, post. Ikiwa unao dalili, andika. Ikiwa unao ithbati, eleza. Unayo evidence, bandika. Ikiwa huna, ogopa, maana utakwenda kuambiwa tu. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, Mwenyezi Mungu atuambia kila dogo na kila kubwa huandikwa. Ikiwa wewe waona limekwisha, umeposti kisha ukafuta, lakini hoko je, litafutika? Kwa hiyo tuweni makini jamanini. Kuna watu masikitiko hawayawahi hata kuposti siku moja, wakawa watanena, e Mola, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hawayawahi hata siku moja kuweka posti kama hiyo, kuwaombea wazazi wake, hata kujiombea mwenyewe. Yeye ni kuposti mambo ambayo kwamba la yusminu wala yughni min juu, au aposti sura mbaya mbaya. Yeo mtu ukiwa amekufa watamani upate sura yake iliyokuwa mzuri, angalau uweze kuiposti. Hakuna, sura zote haziangaliliki. Au wewe mwanamke ukose haya, ukose hishma, ukose murua, uweke picha yako umejipamba. Na uovu zaidi ni mwanamume lisokuwa na ghera, dayuthi. Mwanamume lisokuwa na ghera, dayuthi, litukue picha ya mke wake au yeye na mke wake, na mke ameipamba, ati waposti tutapendana mpaka maisha. Ndo mpaka motoni, si mpaka maisha, andika tutapendana mpaka motoni. Kuwa na ghera e mume, kuwa na ghera e baba, waangalie watoto wako waposti nini. Tusiwawate tu wanawake kuweka maprofaili kwenye Facebook, kuweka profaili kwenye WhatsApp na wana na pambo. Haram, haram. Mwanamke si urdha, mwanamke si kitu cha kuwekwa kwenye showroom, si kitu cha kuuzwa, si bidhaa. Baadhi ya watu utashangaa hulifinika gari wakamwata mke wazi, atikisha yeye ajiita rajal kwamba ni mume kisawasawa. Uume rujula ni katika mambo, si katika ala. Kiwa ni ala, punda mbora kushinda wewe, lakini kwenye mambo kuwa na ghera, kuwa na zimamu, usitezewe. Jua wewe mke wako yuingia kwenye vitu gani, yuwaposti nini, yuwatuma vitu gani na gani, isikupeke kwenye shaka. Mueleze tu, mke wangu jambo fulani halifai, sio mke wangu nipe simu yangu, si haki yake, si haki yako, simu yake, simu ya mke ni haki ya mke, simu ya mume ni haki ya mume. Hafai mke kushika simu ya mume na hafai mume kushika simu ya mke ila kwa kuridhiana, kwa sababu kuna mambo ambayo kwamba ni personal issue. Kuna mambo mimi mke wangu si lazima yajue, na kuna mambo ya mke wangu mimi si lazima niyajue. Ana akaunti yake ni pesa ngapi, haya ni haki yake, si lazima mimi. Pengine amepewa kwao, ikikupelekea mahala mpa wasiwasi, atana naye, yani kuishi na mtu na wasiwasi. Lakini kuna mambo haistahiki mke kuingilia mume na mume kumwingilia mke. Simu ya mke wangu ni haki ya mke wangu, mimi sina haki. Lakini ni lako kumweleza, una haki ya kumwelezea mke wangu, mche Mwenyezi Mungu, usiposti zitu ambazo kwamba hazistahiki kwenye Facebook, kama kwenye WhatsApp. Ukipostio chochote uyue wajipostia kwenye kitabu chako, siku ya Kiyama utakwenda kukikuta. Mwenye kasida kama hii atwambia, la yanshuru almar'u fi dunyahu manshura, haenezi hatangazi mtu katika dunia yake kitu chochote hukitangazi, illa wayalqahu yawman nashri manshura, ila utakikuta siku ya kufufuliwa nacho kimeenezwa. Fulani ndo alikiposti hizi, mamuiwa fulani ule alikuwa alikijiita fulani, alikijiita jina fulani, si fulani, jina lake ni kadhaa. Utakwenda kufedheheka siku ya Kiyama. Huyu ndo alikiposti zitu hizi, picha chafu chafu, mambo machafu chafu na kushare. Kuna watu hawajui kushare mambo ya kheri. Mara ngapi mimi huwaambia watu, hii video angalau ikikufurahisha angalau share. Share na wewe mwingine apate kufaidika, lakini wao hawataki hilo. Kwa hiyo share mambo ya kheri, utakwenda kufurahia siku ya Kiyama. Usishare mambo ya shari. Watu ni kushare mipira, ni kushare siasa, ni kushare zitu ambazo kwamba kesho utakwenda kuzikuta zimeenezwa na hutozifurahia. La yanshuru almar'u fi dunyahu manshura, hatangazi, haenezi, hasambazi mtu katika dunia yake kitu chochote, illa wayalqahu yawman nashri manshura, utakwenda kukikuta siku ya kufufuliwa nacho kimeenezwa. Kila mahala kuna posti imepostiwa zile ulikuwa ukiziposti. Hunaka yalqahu manshuran bisafhatihi, hoko siku ya Kiyama atakwenda kuikuta zimeenezwa katika safha, peji yako. Kama hapa wasema mimi nilikuwa sina peji, huko ujue unayo peji yako, kitabu chako unacho. Wa fi kitabin mubinin wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu tumekihifadhi katika kitabu ambacho chiko wazi wazi. Mbona hapa sifahamu? Wazi wazi utayafahamu. Wa fi kitabin mubin kana mastura, na katika hicho kitabu chako ambao kitaelezea kila kitu wazi kitakuwa kimeandikwa, kumeandikwa kila kitu. Bal kullu qawlin, bali kila neno, wa fi'lin, na kila kitendo, kana amilahu, ambao kwamba alikuwa akikifanya, fasawfa yalqahu, atakwenda kukikuta, makhtutan wa mazbura, kimeandikwa kwa khati na kimeandikwa kwa kalamu, yani kimeandikwa. Zabara bimaana ai kataba, ndo hata ile zabur maana ni kitu kiloandikwa. Utakuta mazbura, imeandikwa kila ule neno, matendo, Yoyote uliokuwa ukiyafanya, yoyote uliokuwa ukiandika, yoyote uliokuwa ukichati, yoyote uliokuwa ukiyazungumza, utakwenda kuyakuta yameandikwa. Na uovu zaidi, wasaufa yujzihi rabbul alamin bihi, Mola atakwenda akulipe. Atakayekulipa ni Mola. Umepanga nini wewe? Allah ndio yuenda kukulipa. Umepanga mambo gani wewe? Umepangilia kwenda kumwelezea nini? Utamdanganya? Utamuhonga? Utafanya nini? Walan yughadira shay'an fihi madhkura, hatoata kitu chochote ambacho kwamba kimetajwa hakiatwi. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kikubwa kidogo ila hukidhibiti kikahifadhiwa sawa sawa. Faltattaqillaha, ndugu yangu, rafiki yangu, kijana changu, mzee wangu, ukhti yangu, mama yangu, binti yangu, mke wangu, mche Mwenyezi Mungu. Fima anta tanshuruhu, katika kila kitu ambacho kwamba wewe wakieneza, katika kila kitu ambacho kwamba wewe wakisambaza. Inshita ribhan, ukiwa unataka kufaulu, ukiwa unataka kupata faida. Wa illa, usipotahadhari, usipomwogopa Mwenyezi Mungu, kunta makhsura, utakuwa ni mwenye kupata hasara. Kupata hasara. Wengi leo wajisambazia watakayo wao, na ajabu akifanya mwingine huwa wewe mkali, na wewe wafanya kama lile. Wewe utamzaki umtakaye, na mtu mwingine akimzaki mtu, wewe huwa hutaki, ukawa mkali ukamponda. Niwape faida moya wasikilizaji, hakuna atakayekuendelea kuulizwa kwa husnu dhanni, kwa nini wewe ulikuwa na dhana njema na mtu fulani, lakini utakwenda kuulizwa kwa suu dhanni, unayo ushahidi? Kwa sababu tumekatazwa kudhaniana mabaya. Kwa nini umdhanie mwendani wako mabaya? Kwa nini umdhanie mwendani wako maovu? Umdhanie maovu upate madhambi bure, mdhanie mwema upate thawabu. Ambia huendi kuulizwa siku ya Kiyama, kwa nini huyu ulimdhania ni wali? Ya Rabbi, wewe umetuambia kwamba suu dhanni billah, suu dhanni biibadillah haitakikani, kuwadhania vibaya waja haifai. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun, dhana ni kitu kibaya, haifai dhana. Kwa hiyo wewe maana yake umetuambia haifai dhana ni kwamba dhana mbaya, tudhaniane mema. Ndio wale mabwana wakawahunena, lao nikamuona mtu hunwa tembo kisha akaistiri nyuma ya mti dakika moja tu akitoka, mimi nitaitakidi ni wali, kwa sababu sijui toba gani baina yake yeye na Mungu. Wewe umemwona mtu yana usiku ati alfajiri tayari fulani kadhaa fulani wayuaiye amelala, pengine ametubia toba, lao ile toba yake ukapewa na wewe utaingia peponi bila hisabu. Wewe ulimuona kwa moya tu akilifanya ovu, mema je umeyashuhudia? Tayari tena uingia kwenye mitandao, mmepata habari ya fulani. Subhanallah, ni kazi yako hiyo, umetumwa wewe hilo. Na kuna watu hawahisi kutangaza mema ya mtu. Akwambia wala yasuruka, tahadhari isikufurahishe wewe, kuthratul mu'jabina bihi, kwamba kuna watu wengi wamelike. Ah, umeona posti yangu, mashallah, watu 10,000 wamelike. Usighurike. Au kuthratu ta'liqihim, au wamecomment, wingi wa comment. Angalia comment zangu baba, mimi nikiposti kitu comment zangu huwa nyingi. In kunta mauzura, ikiwa wewe una madhambi usighurike, tunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usione kwamba watu wengi wamekomenti kwamba khalas kwa Mwenyezi Mungu ushapata pointi. La, kila komenti wajizidi kujiongezea maasi. Kwa hiyo wala yasuruka, isikufurahishe wewe, kuthratul mu'jabina bihi, wingi wa wenye kufurahikia na wenye kulike kwa ile posti unayoposti, kwa ile maandishi unayoandika, kwa ile picha ambayo kwamba waiweka. Au kuthratu ta'liqihim, au wengi wa comment, zile komenti zao zisikufurahishe. In kunta mauzura, ikiwa wewe umepata madhambi usifurahishwe na hilo, usighurike nalo. Wala yasuuka, wala isikuudhi, Wala isikutie dhiki, wala isikushawishi, wala isikutie kinyongo, wala usivundike moyo. Qillul mu'jabina bihi, uchache wewe wenye kulike. Mimi kila nikiposti kheri, kila nikiposti mazuri, kila nikiposti taa, kila nikiposti nasiha, hata moya hailike. Hata mimi nimeona watu, wewe ukizungumza mambo ambayo kwamba ni muhimu, tatizo ambalo kwamba ni muhimu hawalipendi. Yeo ukitoa mada ukaandika kwenye ile mada mathalan ndia za kukulekeza wewe peponi au namna gani utajiandaa na mauti, hakuna atakao akiona tu ile heading. Lakini wewe andika mambo ambayo kwamba yatakusababisha kupata riziki kila siku, tele. Mambo ambayo kwamba yataleta furaha kwenye kitanda cha ndoa, hapo ndipo kwambia kila mmoja umegusa ndipo. Hata mimi ushangaa kila naona nayo naambia ustadh, nimeiona mada yako nzuri. Mimi humuuliza ipi? Ile namna ya kupata khushu'i ndani ya swala? Haa. Namna gani kumcha Mwenyezi Mungu? Haa. Namna gani kujiandaa na mauti? Haa. Namna gani kufanya amali njema? Haa. Rawatibu swala, sunna za swala ni zipi? Haa. Umuhimu wa kutawadha? Haa. Namna gani amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haa. Sasa ni mada ipi wewe zote nkutaia? Ile ya kuoa ndoa za siri. Yaani wao mambo ya ndoa ndo muhimu, mambo ya zitandani ndiyo muhimu. Kwa hiyo usighurike wewe ukitoa mada ya kisawasawa kuwa watu, ukitoa nasaha kuwa hakuna qillul mu'jabina bihi, kwamba ni wachache wanao like. La, wala yasuka, isikuudhi, isikutie kinyezi, isikutie dhiki, isikuvunde moyo, au qillu ta'liqihim, au kuwa ni wachache watakao komenti. In kunta majura, ikiwa wewe umepata ujira Mwenyezi Mungu atana nao. Wewe fanya kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Muhimu fallahu wa rasuluhu ahqqu an tardhuhu, muhimu aridhike Mungu na mtumi. Watu wameiridhia hawakuiridhia, potelea mbali. Maana ukiwaandama watu hawataki mada za maana. Hata mmoja siku moja aliniuliza akaniambia, ustadh, mbona baadhi ya mashekhe mashallah wana elimu lakini darasa zao hazina watu? Kaambia watu hawataka darasa zisizokuwa na maana. Wewe nenda kaangalie mtu huzungumza maneno hayana kichwa hayana miguu, utakuta watu paka hapa nini? Watu wapenda mada ambazo kwamba hazina maana, lakini mada za kuwatakasa wao na nyoyo zao, za kuwa namna gani zitawafungamanisha fungamano muhimu baina ya wao na Mola wao, mada kama hizo kwao si muhimu. Hivi wewe sasa yao ukielezea mada ya takwa, mada ya ikhlasi, mada ya khushu'i, hakuna atakao. Watu wataka mada za siasa, hamu iwashishie ya siasa. Sikiza ndugu yangu, usiwe na hamu. Hiyo hamu utakaokuwa nayo haibadilishi jambo katika mipangilio ya Mwenyezi Mungu, litakuwa lile lile alilopanga. Wewe kuwa hamu yako takwa Allah bas, takwa Allah bas, khalas. Usiwe na hamu sijui kutakuwaje, kutakuwa vile alivyopanga Mwenyezi Mungu. Kwani wewe ukiitweka hamu kutakuwaje, kutakuwaje, itabadilisha? Itabaki hamu unayo na halibadilishi mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usiwe na hamu na jambo ambalo kwamba huwezi kubadilisha. Waweza kuhusia, muhimu tuwe na amani, muhimu tuhimize amani, sio kuzungumza ubaya tu kila upitapo huyu uchaguzi mareni, uchaguzi mareni una nini? Nani aweza kupanga jambo ambalo halikupangwa na Mungu? Kwa hiyo wewe hamu yako kuwa namna gani utapata radhi ya Mwenyezi Mungu. Hamu yako iwe ni namna gani utakuwa wewe ni mwenye kuipata radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watana nao maneno ya neno mashariki na magharibi, maneno ya Allan na Faltan, atana nayo maneno ya Amr na Zaid, wewe atana nayo. Wewe shika qulillaha thumma dharhum fi khawdihim yal'abun, wewe neno Allah kisha atana na wao. Angalia wewe ndia yako, wa anna hadhi sirati mustaqiman fattabi'uhu, bas fuata ndia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalas. Kwa hiyo wewe kiposti kitu ambacho kwamba ndani yake una hakika hichi nitapata radhi ya Mwenyezi Mungu. Wakilike wasilike, wa comment wasicomment, wewe muhimu upate comment ya Mwenyezi Mungu, muhimu upate comment ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, muhimu upate Allah amelike, khalas. Utalala wewe hanian, khalas, basi wewe neemeka.
Na walaiki watu milioni, wakomenti watu trilioni, lakini ikiwa Mwenyezi Mungu haradhi, wallahi wewe uko kwenye hasara. Na asilaiki hata mtu mmoja, na asikomenti hata mtu mmoja, lakini ikiwa Mwenyezi Mungu uradhi, wallahi yahnah yahnah yahnah, kukongowea kwako wewe. Kwa hiyo ndugu yangu, tahadhari, angalie kile utakachokiposti. Vipi kwa Mwenyezi Mungu, charidhia au hakiridhii? Akwambia kisha faqad yasurruka manshurun tasiru bihi, henda ikakufurahisha wewe kitu ulokipeperusha, ulokisambaza, ulokitangaza, ulokiposti. Tasiru bihi, ambao utakuwa wewe kwa kile kitu, yauma nushuri, siku ya kufufuliwa, lada rahmani, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mathbura, ni mwenye kukatazwa kupata rehma zake, ni mwenye kuangamia, mamnuan halika. Waambiwe la tad'u thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Mwenye kupiga makelele, mwenye kulalamika, mwenye kujilani, najuta, waambiwe la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Usilalamike mara moya, usipige mayowe mara moya, usijilani mara moya, fanya kwa wingi. Tulikukataza duniani, usisambaze sambaze vitu hukusikia. Kwa hiyo fakad yasuruka, henda ukafurahi na kitu ambacho kwamba wewe manshurun tasiru bihi, kitu ambacho kwamba ni manshur wakitangaza, tasiru bihi, utakuwa na kitu kama hicho yauma alqiyamati, yauma nushuri, siku ya kufufuliwa, lada rrahmani, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mathbura, ni mwenye kujuta, ni mwenye kupiga makelele, ni mwenye kuepushwa. Mathbura mamnuan, mwenye kukatazwa na rehma ya Mwenyezi Mungu, halikan, mwenye kuangamia. Waqad yasuuka manshurun tasiru bihi, na hendo kaona mbona hii posti niloiposti hakuna aloikomenti, hakuna aloipenda. Kwa nini? Ina jambo gani? Henda wewe ikakuudhi, lakini yauma nushuri lada rahmani masrura, ikawa wewe siku ya kufufuliwa kwa Mwenyezi Mungu ukawa na furaha, alhamdulillah, si haba, kumbe ile posti ilikuwa ina maana. Kwa hiyo wewe mtunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimtunge mja. Walmar'u, na mtu, yakhturuhu fi net sahibuhu, mtu kwenye neti, yahdhuruhu, walmar'u yahdhuruhu fi net sahibuhu, humkataza yeye katika neti. Rafiki yako akakwambia bwana, usifanye kitu kadhaa, usifanye kitu kadhaa, usifanye kitu kadhaa, ukakutolewa na wadhi, tafadhali tunga, usifanye mambo fulani. Lakini anena fayusbihu almar'u min dhal hadari maksura, akawa ule alokatazwa, ule naye apenda kuingilia watu naye mambo yao, ule naye haangalii yake, yeye nkutizama ya watu tu. Yani anayekunasihi pia wewe wamuona ni mbaya. Wala yakhafu, wala hajali, idha ma jaa munkasira, atakapokuya hali ya kuwa moyo wake, hali ya kuwa hali yake imevundika vundika siku ya Kiyama. Wa kana an jannati rrahmani mahdhura, la ilaha illa Allah, hakawa na pepo ya Mwenyezi Mungu amekatazwa, haramu we kuingia peponi, ulikifanya mambo hayafai, ulikitangaza mambo si ya halali. La ilaha illa Allah. Sababu ya kuposti tu ukatazwe pepo, sababu ya kuposti tu. Faida gani posting hizo? Tuba, furaha, pepo, liman nushirat baydhaa safhatuhu, ni ule ambaye kwamba itaenezwa, itatangazwa Sahifa yake, peji yake nyeupe, haina makosa. Wakana yauma nushuri nnasi mansura, na akawa siku ya kufufuliwa watu amenusurika, hana matatizo, sina posti mbaya. Kuna watu ukifa watamani uzistiri zile posti zake, na kuna watu akifa kama ndugu yetu mashallah, Mungu amrehemu, aliondoka juzi siku ya Ijumaa mosi, ndugu yangu rafiki yangu Hassan Rudeni, mashallah, ukiangalia wewe posti zake ni kuhimiza watu taa, kheri, ibada. Hakuna mambo ya upuzi. Hakuna si huyu mara amemposti mtezaji huyu, mara leo kuna mechi hii na hini. Ya nini wewe kuwatangazia waovu? Ukimwambia bwana, naona umeposti leo mechi nani na nani, bwana leo siwajua ni sisi, inshallah utakuwa na wao siku ya kiyama. Ha, usiniapize, si umetaka mwenyewe? Sikuapize kwa nini mimi nilokutaulia wewe? Leo wawatangazia na kesho utakuwa na wao. Tahadhari, kama ulipwae, hata kama ulikuwa ulipwa, ya nini kulipwa kwenye maovu hayo? Eti leo ni sisi tuangalieni masimba haya, masimba inshallah tukwambie basi inshallah utakuwa na masimba siku ya kiyama. Uko tayari? Ha, mtakuwa na mtumi. Kwa nini hutangazia mtumi? Wewe ataka kuwa na mtumi, lakini matangazo ni ya Manchester, ni ya Arsenal, ni ya Chelsea, sijui ya nani, sijui ya nani. Wataka kuwa na mtumi, tangaza ya mtumi. Itakuwa iye hapa utangaza ya kina Alani na Faltani. Huyawahi hata siku moja ukaposti qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wewe ni amenena mwanasiasa fulani, amenena fulani, amenena nani, amenena nani, amenena nani. Hawatokufa siku ya kiyama, hawakufai wallah, hawatokufa. Atakayekufa ni ule atakaye kunena ummati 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 sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tangaza yake ndo ya muhimu. Atana na kutangaza watu na kushea za watu ambazo kwamba siku ya kiyama, yauma yafiru almar'u min akhihi, utamkimbia. Qad bayyadha Allahu aidan wajhahu, Mwenyezi Mungu ameufanya uso wake mweupe. Faawa, akakusanywa, bifadli rabbi, kwa fadhila za Mola wangu, ila jannati, kwa pepo, mahbura, hali ya kufurahika, hali ya kuneemeka. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, na huku akitumbuizwa. Wa wailun, adhabu kali, liman nushirat saudaa safhatuhu, kwa ule ambaye kwamba itatangazwa itaenezwa kitabu chake hali ya kuwa kimekuwa black book, kitabu cheusi kwa madhambi. Wakana yauma nushuri nnasi, na ikawa siku ya kufufuliwa watu, madhura matruda, ni mwenye kufukuzwa na kuwekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasalullah salama wa afya. Jamanini, kwa nini tupate sahifa nyeusi tufukuzwe kwenye rehma ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya posting tu? Tahadhari ndugu yangu. Qad sawada Allahu aidan wajhahu, Mwenyezi Mungu ameufanya uso mweusi hauangaliliki. Faawa bisukhtin, akakusanywa kwa hasira za Mwenyezi Mungu, ila ni bisukhti rabbi, kwa hasira za Mola wangu, ila nirani, kwa moto, mahsura, hali ya kujuta, nadiman, yuajuta, min alhasrati, kutokamana na mayuto. Kwa nini mimi? Kwa nini sitie akili? Kwa nini nilikijipostia mambo tu hivi hivi? Kwa nini nilikuwa sikutanabahi? Falmas, tafuta ridha Allah fima anta tanshuruhu, kila ukitumacho, kila unachokiposti, kila unachokiandika, tafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala takun biridha almakhluqi maghrura, usiwe kwa wapenda mno kuridhiwa na waja watu kwambia, ah, mashallah ustadhi, wewe posti zako. La, tafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Watu wasikwambie, ah, bro, posti zako wewe kweli kabisa. Tafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Wakun bisayika, na kuwa wewe siku zote mwendo wako Wajha Allahi mubtaghiyan, wataka dhati za Mwenyezi Mungu, wataka radhi za Mwenyezi Mungu. La an takuna lada alaqwami mashhura, si kwa wataka utangae kwa watu, usitake kujulikana kwa watu, isiwe lengo lako nataka niwe maarufu na kuambia watu angalieni peji yangu, fanyeni. Wewe taka kutangaa, taka kujulikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Ibn Sammak atuambia, kam min ma'rufin fi dunya majhulun fil ardh wa kam min majhulun fil ardhi ma'rufun fi sama. Kuna wengi hapa duniani, kila upitapo kuna posti zao, kila upitapo kuna picha zao, lakini kwa Mwenyezi Mungu hawajulikani majina yao, yani hayajulikani majina ya kupendwa. Na kuna watu hapa duniani hakuna wayuwao, lakini kwa Mwenyezi Mungu malaika wote. Mwenyezi Mungu ashamwamrisha malaika, ya Jibril, inna Allaha yuhibbu fulan faahibbu, Mwenyezi Mungu ampenda fulani na wewe mpende. Kisha ambiwe Jibrili, haya tangaza katika mbingu kwamba Mwenyezi Mungu ampenda fulani na nyinyi malaika wote mpendeni. Ya salam. Kwa hiyo wewe kuwa siku zote kwa uyafanyayo, unayoyaposti, unayoyaandika, unayoyasambaza kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye Google, kila kitu, kila social media, iwe wewe wajha Allahi mubtaghia, wataka dhati za Mwenyezi Mungu, radhi za Mwenyezi Mungu. La an takuna lada alaqwami mashhura, si malengo yako si kwa wewe wataka uwe maarufu sana. Lengo lako sio hilo. Walzam tariqa, na ilazimishe ndia Rasulallahi muttabi'a, iwe ndia kazi yako ni kufuata ndia ya Mtume. Walaysa mubtadi'an ma laysa ma'thura, usiwe wewe ni mwenye kuzua kitu ambacho hakikubaliani na sharia. Qif inda kulli hududi shar'i mu'tamiran, simama katika kila mipaka ya kisharia, hali ya kufuata amri na hali ya kuridhia. Bikulli ma fihi, katika kila aliyoko ndani ya sharia. Aidan kunta maamura, ambayo kwamba wewe umeamrishwa. Wala tubali bi ahli al-ardhi qatibatan, usijali watu wa ardhini wote, usijali. In kana sa'yuka inda Allahi mashkura, ikiwa ule mwendo wako kwa Mwenyezi Mungu ni wenye kushukuriwa, usijali. Mwambie bwana, posti zako za boesha, wewe taka radhi za Mwenyezi Mungu ndio itakachokukifaa. Usitake ulipwe, usitake upate senti, usitake upate umashuhuri. Hakuna kitu muhimu kama dini. Upate dini, dini manake ni uwe wewe kwa Mwenyezi Mungu umeridhiwa. Nimewahi kukitoa kiswa kama hichi. Baba alikisafiri na familia yake. Walipokuwa safarini wakasimamishwa. Nani? Ambia mimi mali. Baba akamzungukia mke. Mali haya tuyatukue. Haya tukue, tatufaa bwana. Safari ni ndefu hii bwana. Tatumia bwana, twendako huko hatujui bwana. Wakaingia panda. Wakampandisha. Wakaondoka, wakaondoka kufika mbele. Mwingine. Nani? Sema cheo. Tukue bwana. Ndo watu wataka cheo, wataka tatufaa bwana, tukiwa na cheo bwana hakuna tutaka kusumbua. Panda. Enda akifika mbele nani? Umaarufu. Umaarufu bwana ni muhimu. We ni wewe bwana Ustadh Izudin, karibu bwana. Taka umaarufu wewe. Au maarufu muhimu ano bwana, utatusaidia bwana. Panda. Fika mbele nani? Mimi dini. Dini jamani ni tuitukue. Hiyo itatusumbua kwa vaani hijabu, vaani ninja, msitoke na mafuta. Wanaume msivae nguo ambazo hazifai, msitukanane, msisengenyane, msitete. Itatutia dhiki bwana, pikniki yetu haitakuwa nzuri bwana. Wate tukirudi tutaitukua dini. Bwana ukirudi tutakupa lifti, wate sisi twende. Bwana nitukueni, nitawasaidia na mimi pia. Wa mambo haya tayari kuswaliwa, tayari ni wata tukale pare. Wakaondoka. Kiondoka kufika mbele, simamishwa. Nani tena? Ambia mimi ndio Trafiki mkubwa, ndo base commander Israel. Shuka baba. Ah, nishuke eh. Kuna nini? Kuna kitu natafuta, unacho? Watafuta nini? Mwambia naitafuta dini. Ah, tumemwata hapo, tumemwambia tusubiri tutukue. Khalas, huna tena nafasi ya kurudi nyuma. Huna tena nafasi ya kurudi nyuma. Mke wangu, sitaki cha mke wangu, mtukue pweke. Wanangu, baba samahani, mtukue pweke Israeli. Dini umeiata nyuma. Dini umeiata nyuma. Umetaka umaarufu, umetaka umashuhuri, umetaka cheo, umetaka pesa. Kipi kinachokufaa? Kipi kilokufaa hapo sasa? Dini umeiata. Tunga dini yako. Chochote utakachokiposti, tunga dini yako, ndio itakao kukufaa. Utakuwa ukifurahia, alhamdulillah, zaingia tu, watu waona kwenye Facebook, waona kwenye WhatsApp, nasaha zangu zaingia. Lakini yeo ni wangapi wako makaburini wajuta kwa zile posti walikiziposti, watamani kuambia watu zifuteni, musisikilize, musisambaze, nilikosea. Ya wapi? Amekuwa hupiga mayowe, lakini hakuna anamsikia. Yahsabu anna malahu akhlada kalla la yumbadhanna fil hutama. Subhanallah, subhanallah. Tumcheni Mwenyezi Mungu, tumcheni Mwenyezi Mungu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni, tuweni makini wakati wa kuposti, tuweni makini wakati wa kuposti. Zitatudhuru sisi wenyewe na hakuna zitakao kutufaa ila yale tuliyoyafanya sisi we mwenyewe. Kile ukifanyacho wewe mwenyewe ndio kitakachokufaa. Walaysa lil insan illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Utayaona wewe, utayaona kila uyafanyayo. Angalia wafanya nini, angalia waposti nini, angalia washare nini. Najua waliokuwa ambao lazima juu yako wewe wafanya nini, washare nini, waposti nini, wasambaza vitu gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atupe tanabuhi. Ikiwa imekufurahisha video kama hini, na wewe pia share, hasa mwingine anufaike. Kadhalika tusisahau kuwaombea Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba imekuwa ni sababu yeo wewe kuona live. Kuna watu walioitolea wakatoa chombo cha kurushia simu, kuna walioitolea wakatupa chombo cha internet, kuna walioitolea wakatupa chombo kama hichi microphone, kuna walioitolea wakatupa taa. Mwenyezi Mungu awape mwangaza kaburini mwao inshallah, na kesho akhira. Na kila ule alokuwa ni musahama, walotupa elimu, walonizaa, na wewe pia ambayo kwamba wasikiliza, Mwenyezi Mungu akukidhie haja yako, akutekelezee matlaba yako, atupe fi dunia hasana. Haya ndio mambo mazuri utakuwa kufurahikia kesho ukiona kila atakayekufaidika insha Allah. Mungu atupe ikhlasi na wewe ajira yake Mungu amlipe yeye na wazazi wao insha Allah taala. Kila ilikuwa ni sababu ya kuweza kusambaa mambo kama hini, mambo kama haya, walotoa kamera, walotoa vitu tofauti tofauti, Mwenyezi Mungu awalipe adhaafan adhaafan kathira, yani nyingi nyingi, wao na wazee wao insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.